Sherehe za Jumapili za kuapishwa Lula kuchukua madaraka zilianza kwa dakika moja ya kukaa kimya ili kutoa heshima kwa Pele, na leo yuko kwenye mji wa kusini mashariki wa Santos ili kutoa heshima zake za mwisho kwa mfalme huyo wa kandanda kabla ya muda wa maombolezo uliowekwa ambao ulimalizika rasmi saa 3 asubuhi kwa saa za Brazil. Maelfu ya waombolezaji pamoja na maafisa wa ngazi ya juu kwenye fani ya kandanda akiwemo rais wa FIFA Gianni Infantino wamepita karibu na jeneza la Pele ili kutoa heshima zao za mwisho kwenye uwanja wa michezo wa Vila Belmiro ambako Pele na timu yake ya Santos FC walitumia kwa muda mrefu. Akizungumza na wanahabari alipofika kutoa heshima zake, Infantino alisema kwamba Pele atakumbukwa milele, akiongeza kwamba FIFA itaomba mataifa wanachama yakipatia angalau kiwanja kimoja cha mpira nchini humo jina la Pele kama njia ya kumkumbuka.
So I think that the legacy that he leaves for what he did on the field, I mean, he was the first in doing so many things that 99% of players can only dream about, and the other 1% can do maybe one of those things that he was doing.
Nafikiri ameacha wasia wa kipekee wakati akifanya mambo ambayo asilimia 99 ya wachezaji hawawezi kuyafikia kamwe. Asilimia 1 ya wachezaji wanaweza kufanya tu labda jambo moja alilofanya. Yeye alikuwa wa kwanza kufanya aliyoyafanya, na kwa hakika atabaki mioyoni mwetu.
He was the first of doing all these things.
Tutahakikisha kwamba jina lake litabaki kwenye ulimwengu wa soka milele.
So this will remain in our hearts forever.
Hiyo ndiyo sababu kubwa kwetu sisi kuwa hapa. Tunatoa heshima zetu kwa kuomba mashirika yote ya soka kuwa na dakika moja ya ukimya.
And we need to make sure that we and the world of football remembers.
Kundi kubwa la wachezaji, wanasiasa, watu mashuhuri pamoja na mashabiki wa kandanda wamesafiri hadi mji wa Santos na kusubiri kwa saa nyingi ili kumwaga Pele, japo baadhi wameathiriwa na sherehe za kukaribisha mwaka mpya. Naues Nunes mwenye umri wa miaka 35 kutoka Argentina ni mmoja wao na ni shabiki mkubwa wa Pele.
No, que yo lo respeto mucho porque tiene tres mundiales.
Namheshimu sana kama mshindi wa kombe la dunia mara tatu. Timu yetu ya Argentina pia ni washindi wa kombe hilo mara tatu, japo sisi tumeshinda kwenye kombe la dunia lililomalizika hivi karibuni. Bado ina heshima kubwa sana kwake. Ilinibidi kufika hapa ili kuhudhuria tukio hili la kihistoria.
Jeneza la Pele lilipelekwa kwenye uwanja huo Jumatatu likiwa limebebwa na watu waliovalia mavazi meusi wakiongozwa na mwanaye wa kiume Edinho. Mke wake Marcia Cibele Aoki ambaye ni watatu na aliolewa mwaka 2016 alionekana akisononeka wakati akikaribia kuushika mwili wake pale jeneza lilipofunguliwa. Jeneza hilo lililofunikwa kwa bendera za Brazil pamoja na ile ya Santos pia ilizungukwa na mashada ya maua yenye rangi tofauti kutoka kwa watu mashuhuri kama mchezaji wa PSG ya Ufaransa na pia nyota wa sasa wa Brazil Neymar ambaye alikuwa ameandamana na baba yake. Mazishi yalianza asubuhi kwa saa za huko, huku baadhi ya waombolezaji wakiwasili kwenye uwanja huo tangu Jumatatu ili kutoa heshima zao za mwisho kwa Pele ambaye jina lake kamili la kuzaliwa ni Edson Arantes do Nascimento. Msafara wa jeneza lake utazunguka mji wa Santos na utapitia karibu na nyumba ya mama yake Serente Arantes mwenye umri wa miaka 100 na ambaye yuko hai licha ya kwamba haelewi kwamba Pele amefariki. Mazishi yatafanyika kwa mujibu wa madhehebu ya kanisa Katoliki kwenye makaburi ya Santos ambako mwili wa Pele utahifadhiwa kwenye chumba maalum. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.